Uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV, jina langu mimi ni Isaac Makoi na leo nikiripoti kutokea mtaa wa Relini, kata ya Boma Mbuzi, wilaya ya Moshi mjini, mkoa wa Kilimanjaro. Kuna taharuki eneo hili, pamepatikana mtu ambaye hadi sasa hivi hajafahamika majina yake, lakini amekutwa maeneo haya akiwa amefariki. Ni takribani imepita sasa ni zaidi ya siku moja akiwa katika eneo hili na mwili wake umeshaanza kuharibika. Tupo na baadhi ya wadau hapa wanatuambia ni kwa jinsi gani ambavyo waliona tukio hilo na hatua gani ambazo wamechukua hadi sasa hivi.
Mimi kwa majina yangu ninaitwa Elizabeth Charles Mputa, ni mwenyekiti wa mtaa wa Relini, kata ya Boma Mbuzi. Mimi tukio hili nimelisikia mnamo mida ya saa 10 wakati nilikuwa kwenye mahangaiko yangu ya kila siku, ndipo nilipigiwa simu na wananchi kwamba kuna taarifa ya mtu ambaye ameonekana kwenye jumba akiwa ameshafariki. Basi nilichukua hatua kufika kwenye ile eneo hapa, na nilipofika kwenye ile eneo nilikutana na wanafunzi wakiwa ni wengi pamoja na wazazi wakiwa ni wachache. Kwa hiyo nilipouliza taarifa hizi zilianza kufahamika na wanafunzi wakati wanatoka shuleni, waliona jumba lilikuwa lina nzi, na kabla ya jumba kuwa na nzi, kuna mwanafunzi mmoja nilimhoji anasema wakati juzi wakiwa wanatoka shuleni waliweza kusikia sauti ya baba mmoja huko ndani akiwataka wamsaidie maji ya kunywa. Ndipo wanafunzi wale walipotoka kule nyuma pale haikujulikana kwamba nani alimletea maji ya kunywa. Lakini leo wakati wanapita wanafunzi wale wale walijaribu tena kuchungulia kwenye lile jumba. Walipochungulia walikutana na mtu akiwa ameshakufa. Ndio wanafunzi wale walikimbia na kuendelea kutoa taarifa kwa wazazi. Ndipo na mimi nikapata taarifa hizo kwa wazazi hao, na ndipo nilipofika hapa basi nilishuhudia maiti hiyo humo ndani na kutoa taarifa katika kituo cha polisi. Kulala hapa mara kwa mara inawezekana ni kweli kwa mazingira tuliyoyaona humo ndani yanatupa ishara ni kweli huyu mtu alikuwa akijistiri hilo eneo. Kwa kuwa majumba mengi hapa, hata kuna wakati kuna nyumba lingine la jirani ya kutoka hili hapa lilikuwa lina tabia design hii hii, wanalala watu ambao hawajulikani, na wakati mwingine kunakuwa kuna sauti za ajabu usiku, hata ni saa 4 za usiku tunapigiwa simu na wananchi. Tunapofika na vijana walinzi shirikishi, tunapokuja yale maeneo basi unakuta wametuona wale vijana wanaruka kwenye majumba, madirisha, wengine wanatoka na milango. Kwa hiyo unakuta wanakimbia. Lakini vijana wale wakija, kila mtu anakuwa na chumba chake, sio kwamba wanakuwa na wanalala kwenye eneo moja. Hata katika nyumba hii tumejaribu kuchungulia vyumba vyote, nimekuta kuna vyumba kama viwili, inaelekea watu kila mtu alikuwa na chumba chake analala. Wito wangu kwa serikali, tunaomba tu tuendelee kuzungumza na wenye majumba kama haya, waendelee kama wanajenga nyumba za design hii hazifiki mwisho, basi watusaidie ulinzi, aidha kumaliza rumu moja na kuweka mtu wa kulinda hizi nyumba, kwa kuwa nyumba hizi si salama sana hata kwa watoto wetu wakati wanatoka shule. Emergency chukua kama vile alipokuwa akipiga akiongea kwa sauti akitaka maji. Je, watoto wangelisogea labda alikuwa si mtu mzuri. Ndipo panapotokea ukatili kwa watoto, aidha ubakaji pamoja na ulawiti ndani yake. Kwa hiyo rai yangu kwa serikali, naomba tuendelee kupaza sauti, ikiwezekana tuwachukulie pia hatua watu wenye nyumba kama hizi.
Naitwa Aisha Abduli, ni mkazi wa Majengo Mapya. Tulikuwa tumekaa muda wa saa 11:40. Kuna rafiki yangu apigiwa simu akamwambia kuna mtu ambaye amefariki hapa chini ya mbuyu, amefia ndani ya jumba. Tukaja kwenye eneo la tukio. Tulipofika hapa ndo tukafika tukamkuta huyo baba ambaye yuko ndani ya jumba. Lakini sisi kama sisi hatuwezi jua kwamba yule mtu ana upungufu wa akili wala hatuwezi jua labda amefanya kuletwa. Kwa maana hatujampima. Ila serikali kama serikali toka muda ambao tumepiga simu serikali ifike mpaka saa hizi. Kama yenyewe kama serikali ingekuwa tayari ishafika, maana simu zishapigwa na serikali sasa kwamba wanakuja mpaka muda huu hatujawaona. Ila sasa tunachoomba ni hivi, jamani, ikifikia mahali serikali pia ikipigiwa simu, jamani kuna tukio, anatakiwa afike. Kwa sababu gani sisi tufurahi? Kwa sababu gani? Hata tujua labda kafa kwa pombe, hatujua labda kanyongwa, kafanywaje. Maana mpaka mtu kafikia hatua ile anatoa wadudu. Sisi kama wananchi wenzake na sisi pia lazima tuumie roho. Kama itafikia mahali tunapiga simu kama hivi toka saa ile watoto wetu wadogo wanaangalia matukio kama yale, sio vizuri. Ushauri wangu ni huu. Kama mtu unajua jumba lako ndo kama hili ni kama hivi, labda unajua kabisa kama jumba lako kama hili umeshajenga limefikia sehemu hii, labda una uwezekano wa kumalizia milango, tafuta hata mabati basi, zuia milango ili usifikie mahali watu kama hao wakaja kuingia ndani ya nyumba, mwisho wa siku unapata balaa kama hilo.
Kwa sababu huyo mtu amefia kuna sijui labda kauawa kafanywaje. Kwa sababu hizi nyumba za kama hizi waga zina majanga mengi. Kwa sababu pia hatuwezi jua labda ni pombe. Na pia kwenye serikali pia nitakuwa pia serikali iangalie. Huwezi jua labda kweli ni pombe, sababu mtu labda wakuta labda saa nyingine labda amesha, yani labda akili ndo kama hivyo. Sasa kwa hiyo hawezi pia control ile pombe, labda imemzidi, na saa nyingine labda ana dawa, labda kanywa kafia ndani ya nyumba. Kwa hiyo pia tuna ushauri kwamba kwa wale wanaojenga nyumba zao, nyumba yako imefikia hatua hii, piga mabati milangoni, piga mabati madirishani ili uepushe madhara kama haya yanayotokea. Maana kama angefia hapa nje mpaka kufikia tu mtu anatoa wadudu, ina maana sio kama labda kafa leo.
Tukio hili nimelipata kwa wifi yangu baada ya mimi nimetoka kazini, ndo akaniambia kuna mtu amefariki kwenye maeneo ya pale kwenye mbuyu, hizi nyumba za wapangaji, kuna mtu amefariki, haijulikani ni nani. Wengi kila mtu anasema la kwake, mwingine anasema ni kichaa, mwingine anasema alikuwa analala hapo. Kila mtu anaongea la kwake, lakini hakuna mwenye uhakika na hakuna mwenye kujua ni nani ndugu yake.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.